Mwachane na rais, wacha rais atengeneze Kenya. Kesho ile reli ambayo ilikwama pale Suswa, rais anaanza ujenzi wake kesho, ndio itoke hapo Suswa ingie Narok, ingie Bomet, Nyamira, Kisumu, na ikifika Kisumu iende Malaba. Jumamosi, rais wa Kenya William Ruto na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni watakuwa Kisumu. Kwa hiyo maneno ya reli, niseme nisiseme? Alafu mnatuambia one term, mnatuambia one term wakati Bomet imepata kilomita 525 za barabara na bilioni 19.5 za barabara. Saa hiyo ndio mnakuja na one term. Saa ile mbolea imetoka 7,000 ikafika 2,500, ndio mnasema one term. Rais ameshaanzisha upanuzi wa barabara kuu kutoka Rironi pale Limuru kuingia Nakuru kwenda Mau Summit, na ikifika Mau Summit moja iende Eldoret Malaba, ingine ipitie Kericho, na pia tupanue ingine ya kuingia pande hii yetu ya chini ya Narok na Bomet. Iko, it's in the works. After the railway, we are also going to look at the expansion of the road connecting Narok, Bomet into Nyanza. Give us time to transform Kenya. Wale wana lecture rais wamheshimu kwanza. Wengine walipewa kazi ya kumsaidia wakashindwa. Badala ya kukuja hapa Bomet kama vile fireman amekuja kwa mambo ya soko, kwa mambo ya barabara, wao hawakukanyanga hapa. Kazi yao ilikuwa kudharau rais na kuchochea wananchi, kwa sababu nchi ilikuwa na matatizo ya kiuchumi, kuchochea wananchi ati hakuna kazi inaendelea. Saa hii wakiulizwa ile siku walikuwa ofisi walifanyia nini, mradi mmoja walileta Bomet, hawasemi. Kazi yao ni kutusi rais. Mimi nimesema ya kwamba before you start demanding the president to be presidential, you must treat President Ruto as president. Mbona hawakuambia Uhuru Kenyatta one term? Mbona hawakuambia Mwai Kibaki one term? Niseme nisiseme? Yaani kuna rais tumekuwa naye ambaye ni perfect hii dunia? Si rais ni mwanadamu kama sisi? The government is a human institution and there is no perfect government. How come during Kibaki's time nobody said one term? How come during Uhuru Kenyatta's time nobody said one term? Badala ya kusema sera yenu, mumetumia muda wenu wote kutukana, kudharau na kudhalilisha rais wa taifa la Kenya. Mimi nawauliza hivi, before you start demanding for President Ruto to act presidential, have you treated him in a presidential manner? Mumemuongelesha na kumuonyesha kama rais ya Kenya kabla mwanze kusema ati lazima akae kama rais. You cannot demand that President Ruto should be presidential when you have used all your time to insult, to demean the office of the president and the holder of that office. Na mimi nimesema enough is enough. Na mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli. Awachane hawa watu, ni watu wadogo. Awachie fireman na wale wengine. We will deal with these characters. These are small timers. Sisi tumepigana vita kubwa, my friend. Hii madharau na Rais Ruto imetoka wapi? Na hawa jamaa, mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli, aniachie hawa watu. Hao ni watu wadogo kisiasa, wengine hawajakuwa anything, wamekuwa tu mbunge one term. Mtu amekuwa mbunge one term. Hii one term anaambia watu yeye ndiye one term kwa sababu alikuwa mbunge one term, na hakuna kazi ingine dunia hii amefanya. Halafu mnakuja kutulecture hapa. Mwachane na rais.
Will that capacity be sufficient?
It's in progress.
Ndio hiyo.
So, yes, ndio hii.
Yeah, I was thinking of using the roof, to lay solar panels.
Yes. To lay,
yeah. It's cheap, and most of the year you get enough energy.
Yeah, sure.
Then there's a way the energy people set up multiple energy sources.
Yes.
And one is a backup of the other. So you start with anything. You start with solar.
So that when there's
If it goes off, No, generator is loud and noisy.
it can kick in.
So you can do solar.
Solar. Haraka haraka, because tulikuwa na some timelines. Anasema at times the certificates inakaa kidogo.
Let know if there are certificates pending. This project is well funded. Maybe it's administrative.
Karibu sana. Karibu, karibu, karibu.
Wacha nione two term ya Rais William Ruto, two term ya Rais William Ruto. Salala. Wale wako Nairobi hawajasikia. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Bas, leo nimefika hapa Chepalungu na niko na viongozi wote wa area hii watawasalamia. Gavana ako area, senator.